E bwana, leo katika Injili ya Kitaa nimekutana na dada yangu mzuri hapa. Nataka tubonge naye mawili matatu aweze kutujuza ni nini ambacho anakifahamu. Dada, habari vipi sasa?
Safi.
Mambo yakwendaje?
Anaenda vizuri.
Wewe kwa majina unaitwa nani dada yangu?
Kwa majina yangu naitwa Boke Daniel.
Boke Daniel. Sasa hongera sana, naona umependeza. Makeup nini, mtoto umependeza sasa. Hongera sana.
Asante.
Wewe personal gani ulionayo hapa?
Mimi ni medical personnel, mwanafunzi wa udaktari mwaka wa tatu.
Madaktari wa kutufanyia mambo mazuri mazuri. E bwana, nataka unisaidie jambo moja hapa. Unajua kwa inasemekana kwamba vijana wengi sana waliopo masomoni hasa waliookoka hao Wakristo waliopo ndani ya wokovu, inasemekana kwamba wanafeli sana masomo yao, na sababu kubwa inaonekana kwamba ni wameengage sana kwenye mambo ya Ukristo na mambo ya wokovu. Wewe unalizungumziaje swala hili?
Kwa kweli hapo mimi naomba niseme hapana. Ninakataa kwa sababu kujihusisha na wokovu au katika mambo ya Kristo sio sababu inayokufanya kijana ufeli. Hii hasa inategemeana na jinsi unavyopangilia muda wako. Yaani muda wa darasani uwe darasani na muda wa kuwa kanisani uwe kanisani.
Sawa.
Unajua ukisoma katika kwenye Biblia pia ile Wafilipi 4:13 unasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa linawezekana. Yaani inawezekana ukajihusisha huku na huku na ukafanya vizuri. So it's all about balancing.
Na sio kwamba unaweza kutumia muda mwingi sana kwenye mambo ya masomo au ukajikuta unafeli huko, au ukatumia sana muda mwingi kwenye mambo ya wokovu na nini na nini ukajikuta unafeli tena huko. Hiyo inawezekana vipi hiyo?
Hiyo haiwezekani kwa kweli. Yaani jikite tu muda wako katika matumizi mazuri, mafanikio unayaona.
Na wewe unatuambiaje? Wewe una ushahidi na hiyo jambo ili utupatie na sisi experience vijana wenzako tuweze kujifunza kutoka kwako zaidi.
Mimi ushahidi ninao. Kikubwa ninachoweza kusema hapa nilipofika, kama isingekuwa Mungu nisingekuwa hapa.
Sawa sawa. Basi ninashukuru sana. E bwana.